Acha mambo yako. Mimi lakini kama hujanimisi kama nisogea sogea.
Lakini sio kawaida mbona?
Jamani, mtu kuja kwa mpenzi wake kuna shida? Bwana, hii mbali bwana.
Subiri bwana.
Wewe una nini?
Lakini sio kawaida.
Sasa mtu kuja kwa mpenzi wake jamani, kuna shida? Kweli? Ah, bwana, hebu acha mambo yako bwana. Wewe una nini? Eh? Unajua unanishangaza. Sogea basi nikwambie kitu. Sogea mpenzi wangu. Kanisa wangu. Sogea basi, au sogea mimi.
Hamna nimekumiss lakini
Sogea bwana, nilale bwana.
subiri.
Wewe una nini? Rudishana huko.
Ndugu yangu, da, maana umenipigia simu ikabidi nitoke mbio mbio nije kukusikiliza.
Da.
Shida nini tena?
Unajua rafiki yangu Mangala,
Mm.
leo yalionikuta ni majanga makubwa.
Ndio.
Yaani kilichonitokea leo sijawahi kufikiria kama kuna siku nitakuja kutokewa na kitu kama kile. Kwa sababu nikiwa ndani nimejipumzisha, huwezi amini alikuja yule mpenzi wangu Subira yule. Kaja katika mazingira ya maajabu, katokea kwenye pembe ya nyumba.
Ah. We.
Yaani ile papa nashtuka, mtu huyo hapa.
Aya.
Papa.
Du?
Sasa cha ajabu ananiuliza, vipi? Kuna tatizo? Pia hakuna.
Mm.
Yaani siku ile ilikuwa siku ngumu sana kwangu kwa sababu nilikuwa siamini kilichotokea kwamba ni ndoto au ni katika uhalisia uliopo. Lakini kilichonikuta rafiki yangu ni kitu kikubwa sana. Nilipitia wakati mgumu sana rafiki yangu.
Da. Pole ndugu yangu, lakini mimi niseme kitu kimoja. Unajua bwana, hivi vitu kila kitu kina muda wake, kina wakati wake. Mimi nafikiri Manyuka, hiyo ndio maana halisi. Umeletewa picha, umalaya haufai. Manyuka, wewe ni malaya, wewe ni malaya. Wanawake za watu wewe, wanafunzi wewe, mabibi wewe. Sasa Mwenyezi Mungu anakuletea kile kitu ambacho unachokipenda. Wake za watu wote wewe. Hivi nafikiri wewe ni mtu aina gani? Sasa Mwenyezi Mungu kuna muda anakupa mtu wa kufanana naye. Hicho ulichokipata wewe, huyo ndiye wa kufanana naye. Na mimi niseme kitu kimoja tu. Si umeona wewe katokea ukutani? Siku nyingine huyo anakuja anatokea katika balbu. Ukiwasha taa ile pap, na yeye katokea pale.
Sasa Mangala, unajua kitu ninachokwambia mimi ni kitu ambacho kiko serious kabisa. Na ni kitu ambacho kimenitokea kabisa. Sasa unavyokuja kusema sijui malaya, sijui nini, malaya inahusiana vipi mtu kutokea katika mazingira ya maajabu?
Maana yake ni wewe unachukua wanawake tofauti tofauti. Sasa hivi umemchukua kibwengo. Kwa mimi ninachokwambia ndugu yangu, huyo ndo mwanamke sahihi na wewe huyo ndo unatakiwa umuoe.
Sasa rafiki yangu Mangala, yani kwa picha hiyo tu alonionyesha asubuhi, kweli wewe unaweza kumuoa kukaa naye huyo?
Unaweza, yaani huyo ndo mwenzio. Huyo ndo mwenzio wa kufa na kuzikana, kwa sababu inaonekana nyinyi mnafanana. Wewe tabia zako za ajabu ajabu ndugu yangu. Sawa bwana, mimi ngoja niende hivi bondeni. Nilitega ndoano zangu kule, ngoja nikaziangalie kule.
Leo ndo nataka nikukabidhi mikoba yangu, kwa sababu mimi nazeeka, nishakuwa mtu mzima, na hii mikoba siwezi nikaiacha ovyo ovyo tu. Mimi nazeeka, wewe ndo natakiwa ushikilie hiyo mikoba, sina mwingine.
Mimi nimekuelewa. Lakini sasa mimi nitawezaje kuiendesha kama unavyoendesha wewe mwenyewe?
Ha? Kwani mi Kwani unaibeba mgongoni? Kwamba hii zigo zito sana imebeba mgongoni, imenelemea. Hii si vitendo tu. Hizi vitendo tu. Wewe unaweza ukapita, anaweza kapita mtu hapo, wewe unafanya yako wala sijui. Hivyo ni vitendo tu. Subira mjukuu wangu, naogopa nini? Nakushangaa.
Hapana, ila kingine ninachojiuliza, marafiki zangu wakigundua kwamba mimi sasa hivi nipo katika hiyo hali, si watanikimbia jamani?
Nikuulize swali. Mimi sina marafiki.
Nao.
Kwani haya mambo tunakuwa tunayafanya, kwani unafanya nje nje watu wanakuangalia hivi, kila mtu anakuona? Kuna vitu vya kufanya, hata kama umekaa hapa barabarani wewe unafanya yako na watu wanapita hawakuoni. Nikwambie, mtu anaweza akapita akakuona binadamu, lakini akamwona kuku kama yule, kumbe ni binadamu. Unafanya yako kama unavyopekua kuku.
Bibi bwana, ila unasahau. Unakumbuka siku ile bado kidogo tu ufumwe.
Siku gani?
Si ile siku ile mzee anakatiza naona maliza kufanya mambo yako. Unishukuru mimi.
Nikwambie basi, asingeniona. Unajua siku kuna dawa tunachanjwa, hata kama mtu anakuja yuko kule. Akishakaribia tu ule machara anaanza kukucheza cheza. Asingeniona.
Kwa hiyo ina maana hiyo dawa na mimi.
Sasa haswa. Haswa mtu anapita hapo nafanya yako hii hii.
Mke wangu, unajua sasa hivi kuna vitu vingi sivielewi. Kwa sababu unakuta naota ndoto za ajabu ajabu. Naona vitu kwenye akili yangu vinajirudia, vitu ambavyo sivielewi ni vitu gani. Alafu isitoshe muda mwingi zinakuhusu wewe. Yaani unawezekana nimelala nimekuja kushtuka naona kitandani hakuna mtu. Au siku nyingine nimelala na kuja kushtuka na kuona mara upo mara haupo, yaani vitu ambavyo sivielewi elewi, nashindwa kuelewa kuna tatizo gani ambalo linanisumbua.
Manyuka bwana. Unajua nikwambie kitu? Hizi nyumba zetu za kupanga hizi tunakumbana na vitu vingi sana. Unajua akitoka huyu anaingia huyu, na akitoka huyu anakuja huyu. Kila anayekuja hapa anakuwa na tabia yake au mambo yake. Kwa hiyo yale mambo yake yale ndio anakusababisha wewe ufanyeje? Yajirudie kichwani, mwisho wa siku ukilala usiku lazima uote. Na kingine, hizi nyumba nyingi unakuta nyingine pembeni ya makaburi au yalifukuliwa makaburi ndio zikajengwa nyumba. Kwa hiyo yale mauzauza lazima yawepo, umeona? Lakini hamna kingine chochote kibaya.
Lakini mimi kupanga sijaanza leo. Na ile sio nyumba yangu ya kwanza kukaa. Nishakaa nyumba nyingi tu. Lakini sasa hivi vitu vinavyotokea sasa hivi na ubaya zaidi sasa wewe ndio unakuwa unajirudia rudia kwenye akili yako, ni matukio mengi yanakuhusisha wewe. Sasa nashindwa kuelewa, labda kuna kitu kingine ambacho sikielewi zaidi ya hapo.
Manyuka mpenzi wangu, hebu acha hizo imani bwana. Eh? Hii ni shida, ni nyumba, mimi nakwambia hamna kingine. Usiwaze juu ya hilo. Toka tuanzishe mahusiano sasa hivi tuna takribani miezi 6 sasa. Ina maana nusu mwaka huu. Sasa mimi bibi ananipigia kelele kila siku, ongea na mwenzio, mwambie alete barua akuoe kabisa, sitaki kuona hapa nyumbani. Na kila nikikwambia nahisi kama vile unacheka. Kumbe unapenda mimi ninavyosemwa.
Hamna. Sio kama mimi labda nakwepa kwepa, ila mimi mwenyewe nipo katika mpango wa kutafuta mahali. Ndio najitafuta tafuta, yani nipate at least hata kihela cha kuanzia. Nikishapata tu hicho, mimi mbona nitafika kwa bibi pale, nitampa barua, mambo mengine yataendelea.
Alafu tabia yako ya kumkimbia ukimuona njiani, hiyo uiache. Unamuona yule kule, wewe unapita hivi. Unamwogopa atakuozesha kilazima.
Ah. Unajua bwana bibi yangu yule, kwa hiyo muda mwingine sasa hivi akiniona tu mara ila soda mara hivi, sasa ndio maana muda mwingine napita pita hivi.
Nilijua. Anakombaga la sukari.
Ah.
Anapenda chai mzee yule. Hivi unajua nilikuwa nataka nitoke bibi na wewe.
Uende wapi? Uende wapi? Shoga yangu kidawa. Kesho. Kesho ndo siku rasmi. Nataka nikukabidhi vile vitu tulikuwa tunaongelea siku ile. Kesho ndo nakukabidhi sasa. Uanze kufanya kazi, uanze kufanya kazi. Na kingine, Wewe ndio unatakiwa sasa hivi kwamba uende kwenye sehemu zote, kwenye vikao, kwenye maamuzi, kwenye yani wewe kila kitu ndo wewe. Mimi nakaa tu nyumbani, ila kama kuna sehemu utafika umekwama, unaniuliza tu, bibi, hapa mbona kuko hivi? Yaani kesho ndo nakukabidhi rasmi. Ni siku njema kwako. Na kingine, nikisha kukabidhi utaki kwenda popote kule, popote.
Ah. Hayo mambo mimi ndo siyataki bwana. Sasa mimi nitakosaje kutoka? Wakati kesho unajua kabisa yule rafiki yangu wa bondeni ana shughuli. Na isitoshe mimi yani wao shughuli yao haiwezi kufanyika mpaka mimi niwepo. Sasa mimi bwana kama huo mkoba wenyewe basi bwana.
Sikiza nikwambie mjukuu wangu. Hizi ngoma zinaonekana kila siku. Hizi ngoma zinachezwa kila siku, siku na mchana. Lakini hiki kitu adimu utakipata wapi tena? Siku moja tu. Eh? Yaani wewe nikishakukabidhi natakiwa ukae ndani tu kuanzia asubuhi mpaka kuna kucha, mpaka asubuhi, hadi chakula nakuletea.
Kwa hiyo kesho sipiki ulifanya kazi yote.
Yaani wewe kesho ni bosi.
Ah, kama hivyo. Kama hivyo sawa.
Alafu tunamchinja kuku mweusi.
Ah, ndio mweusi mimi hapana. Labda ule kishingo, lakini ule mweusi simtaki.
Eh? Hata haina shida.
Kwa hiyo ile kishingo ndio.
Tunamchinja. Kwa sababu kwa sababu gani?
Ah, sawa.
Wewe kesho bosi na mimi ndo napika na kuletea chakula ndani. Taratibu. Ila kesho hutaki kwenda popote kule. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jua linazama, mpaka kuna kucha.
Sawa, hilo limeisha.
Leo ni siku nzuri sana kwako. Niliokuambia nitakukabidhi hivi vitu. Umenielewa?
Ndio bibi.
Na hivi vitu nakukabidhi ukuwe makini navyo sana. Fanye kazi kama nilivyo mimi mwenyewe, niko makini, ukafanye kwa upendo wote. Kama unavyoniona mimi bibi yako niko makini sana, sipati madhara yoyote. Kwa hiyo ukawe makini. Umenielewa?
Ndio bibi.
Tojagi baswezi mnichalo kole mayo ongwangere. Hagenjere bopena hamoyo. Shiko ja winge bopena hamoyo. Kungwagaga mashilingi mayo lyalele lile. Hagobizaga lungwaga masabo. Mwagaga mashilingi mayo lyalele lile. Hagobizaga lungwaga masabo. Shiko ja winge. Mjukuu wangu, hapa nimekuapisha rasmi ukafanye kazi vizuri, hudhurie vikao, uwasikilize wakubwa zako wanasemaje. Umenielewa? Maana wewe ni mkubwa, lakini kuna wakubwa. Ile mizimu yetu tulioikuta imeachwa na mababu, ina maana watakuletea vitu vingi kichwani kwako, uwasikilize, wanakupa radhi zote. Leo unaelekea wapi? Leo unaelekea, ona kwamba wanakwambia sehemu fulani usiende, usiende. Umenisikia?
Ndio bibi. Sawa. Poa vipi? Nimekumiss pia. Yaani siku mbili tu hatujaonana na nimisi jamani. Ndio maana nikakwambia nimekumiss pia.
Swala la kuja huko mpenzi wangu itakuwa ngumu. Sio kwamba sikupendi. Nakupenda sana. Ila sasa shida iliyopo, yaani hapa nyumbani bibi ametoka. Na mimi si unajua tena akitoka yeye mimi ndo naangalia nyumba hapa. Manyuka, sina maana hiyo, lakini mimi mwenzio. Jamani, sina kupenda lakini. Sema sasa hapa hamna mtu, mimi natokaje? Basi nisikilize. Nisikilize basi kwanza. Sasa nilikuwa nakwambia kitu kimoja, kama utaweza. Ungekuja wewe hapa nyumbani. Sasa unaogopa nini? Nishakwambia bibi hayupo. Jamani. Mimi si ndo nitajua na kufichaje hata kama akirudi. Hamna bwana, atachelewa. Wewe unamjua yule utembeaji wake yule. Sawa. Sasa hivi hapo. Basi hamna shida, jitahidi basi. Nakupenda pia. Asante. Wewe tena jamani. Haya. Mwa, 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 mwa. Poa bwana. Hauogopi?
Fresh. Kuna haja basi ya kuingia huko ndani?
Tunaingia tu ndani kwangu.
Haina haja ya kwenda ndani.
Manyuka, si kidogo tu, bibi hayupo.
Sawa, lakini hata mimi mwenyewe nimekuja kwa sababu bibi yako hayupo. Kwa hiyo unajua mimi nimekumisi sana. Nikaona hata ile simu tunavyozungumza haina maana. Mara kumbe nifike mimi mwenyewe. Na ujio wangu hapa ni kukufuata twende nyumbani.
Manyuka, mimi sijakataa kwenda kwako. Lakini unaona kabisa hapa mimi niko mwenyewe. Si unaona kuliko kimya. Sasa leo bibi akija asiponikuta hapa inakuwaje?
Sawa, lakini hiyo haizuii wewe na mimi kuondoka nyumbani. Na hii nafasi ya kusema bibi yako hayupo ndo nafasi ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nataka niitumie hii. Najua ambao utakuwa una muda mzuri wa kutoka tukaenda nyumbani. Kwa nini sasa unataka kufanya hivyo?
Lakini Manyuka, mimi sijawahi kukupinga. Sasa mimi naondokaje wakati bibi hayupo?
Nisikilize. Unajua mimi nimekumisi. Alafu nimekufuata twende nyumbani. Pia tena unaanza kuleta visingizio au unipendi, si ndio?
Sina maana hiyo.
Sasa
Nakupenda, lakini sasa shida ndo hiyo, naona mimi hapa niko mwenyewe. Sasa naondokaje alafu baadaye nitakuja kusemwa mwenzio.
Ani useme kwa sababu umekuja kwangu, si ndio?
Manyuka, sina maana hiyo, lakini atanisema mimi wakati nimetoka bila yeye kuwepo.
Unajua una umuhimu mkubwa sana kwangu. Na ndio maana mimi nikatoka kule nyumbani nikaja mpaka hapa ili nikufuate tuondoke. Sasa unapokuwa unaleta vipingamizi au na mtu mwingine unaona yeye ana faida kwako kuliko mimi.
Mbona unafika mbali hivyo? Sina maana hiyo mimi, lakini
Lakini nini sasa? Kama una maana hiyo basi tuondoke. Nakuomba lakini umesikia? Tunaenda, uchelewi kurudi wala nini.
Unapenda kuniponza.
Nikuponze kwa sababu gani na wewe? Wewe niamini tunaenda, hauchelewi hata kurudi unarudi.
Mbona nihakikishia sichelewi kurudi?
Ina maana uniamini? Mimi vitu vyangu huwaga sikoseagi. Kama nikwambia ukienda uchelewi basi uchelewi.
Basi ngoja nichukue mtandio. Umefurahi tabia mbaya. Okay. Na wale wako nicheleweshe.
Unajua mpenzi wangu, kuhusu swala la barua Ni swala ambalo mimi nalifanyia kazi na ni kitu ambacho kinaniumiza kichwa kila kukicha, kwa sababu mimi mwenyewe natamani haya mambo yaishe mapema, sio yale masuala ya kufuatana kule kama ndege. Mara bibi hayupo nije nikuchukue nikuletee huku. Hayo mambo mimi siyapendi. Ndio maana niko napambana usiku kucha nipate pesa nipeleke barua ili niweze kukuoa kabisa, kwa sababu yale masuala ya kuibana ibana mimi sijayapenda. Nisubiri bibi yako atoke na mimi ndo nije nikuchukue, hicho kitu mimi sikipendi. Kwa hiyo kuhusu hilo mpenzi wangu usijali.
Sawa, mimi sina neno, ila nasubiri tu kuona.
Na kingine, mimi nafurahi unapojitolea kwa sababu yangu, yaani unanifanya nakuwa na furaha. Vipi?
Hamna.
Kwa hiyo mimi nahisi kuwa na wewe sijakosea, kwa sababu wewe ndo furaha yangu. Subira, kuna tatizo lolote?
Manyuka, mimi nahisi siko sawa. Yaani naona ghafla tu imenitokea hii hali. Manyuka, niache tu niende nyumbani.
Na usubiri nikusindikize.
Nitafika. Tutawasiliana.
We unatoka wapi? Nakuuliza unatoka wapi? Unatoka wapi? Mimi sinaongea na wewe. Nilikwambia usitoke, ulienda wapi? Mbona mtoto usikii kile ukiambiwa uelewi? Mbona wewe mtoto mpumbavu? Ina maana wewe uelewi. Nilikwambia usitoke ndani lakini umetoka. Wewe ni mtoto aina gani wewe? Ulienda wapi? Yaani unaniharibia, unaambia ukweli. Ulienda wapi? Mbona mpumbavu? Nilikwambiaje mtoto, nilikwambia usitoke humu ndani. Unaniharibia mila mimi. Unaniharibia, nikufanyeje? Nikuue, nikufanyeje? Unaniharibia mila mimi.
Bibi nisamehe.
Nikusemee nini? Yaani nimesha
Unajua mke wangu, kuna jambo nataka unishauri, kwa sababu naona sasa hivi maisha yetu tofauti na mara ya kwanza, na isitoshe kila siku maisha yanazidi kuwa magumu. Hakuna siku ambayo tutakaoamka tutakaosema kwamba leo at least tofauti na jana. Kila siku mambo yanazidi kuwa magumu. Na isitoshe zile ndoto za usiku bado zinaendelea kunisumbua. Kila siku nikilala mimi tu ndo nateseka, mimi tu ndo nateseka. Sasa mimi nimekaa nimejishauri, nimeona nikushirikisha hichi kitu. Mimi bwana nataka kuondoka kwenye huu mji, niende kwenye mji mwingine nikatafute maisha.
Manyuka, hata vitabu vya dini pia vinasema mwanaume atatafuta kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Sasa wewe unavyokimbia matatizo hapa, ukienda kwa sehemu nyingine uyakuti. Aya, sasa umetoka hapo umeenda huko, umeyakuta hayo, ina maana utahama hicho kijiji utaenda kijiji kingine. Unatakiwa upambane. Wewe ni kama mwanaume unatakiwa upambane na maisha yako mpaka ujue hatima yako ni nini.
Ni sawa, lakini sisi wenyewe wanaume tuna misingi yetu tunayoiamini. Ukiishi sehemu ndani ya muda mrefu, ukiona mambo hayaendi, unajaribu kubadilisha kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kule unakoenda unakutana na watu wapya, tabia mpya unazikuta kule. Kwa hiyo hata kama unapoenda kutafuta maisha inakuwa unaanza upya, lakini kila siku kukaa hapa, kila kukicha mambo yanakuwa magumu, mambo ni yale yale. Mimi bwana naona bora niondoke. Hilo ndo yani, hicho ndo kitu ambacho nimeafiki mimi. Bora niondoke nikatafute maisha sehemu nyingine.
Kwa ulipanga kunichezea alafu uniache, si ndio?
Hapana, sikuwa na maana hiyo.
Ila nisikilize Manyuka, maisha ni kupambana, mpenzi wangu.
Na sio kuyakimbia matatizo au kuyakimbia maisha magumu. Unatakiwa upambane kama mwanaume, eh? Mpaka ujue hatima yako ya mwisho ni nini, na sio kukimbia. Kwa hiyo unavyokimbia mimi unaniachaje? Mbona sikuelewi Manyuka? Nisikilize. Huu mji lazima upambane, na si wewe kuondoka. Na kama utapanga kuondoka, hey, labda mimi sio Subira, lakini kama nimezaliwa katika huu mji, hutaondoka wewe.
Mimi bwana, kuna jambo nataka nikushirikishe, kwa sababu mahusiano yangu yamekuwa na changamoto sana, kwa sababu kuna vitu vingi tunavipitia, lakini mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, kwa sababu kila siku kukicha maisha yanakuwa magumu, kila siku kukicha mambo hayaendi kabisa, tofauti na siku nyingine.
Labda mimi niseme kitu kimoja. Unajua Manyuka, Kinangayogoya ni ukoo mkubwa sana. Yaani Mwasonga hii yote unayoiona hii, ukiuliza Kinangayogoya hakuna mtu ambaye hamjui. Kwa kitu ambacho mimi nakiona hapa kutakuwa kuna tatizo. Unajua mtu mzima akishaanza kubadilika, macho akishakuwa mekundu, lazima uanze kutia mashaka. Yule bibi yule hayuko sawa. Subira mwenyewe maskini ya Mungu hata kusoma hajasoma. Na ndio maana kuna vitu yeye anaona haviwezekani, kwa sababu anachoamini yeye, ukitoka tu huku kwenda sehemu nyingine, wewe ushamwacha. Kwa sababu yeye akili yake yote, focus yake yote ipo kwenye mahusiano kuliko kutafuta nini maisha. Ilikuwa haina umuhimu wa kuwa na mahusiano na yule binti. Anakusaidia nini? Mimi niseme kitu kimoja Manyuka, wewe ndio mwenye kila kitu. Ushauri wangu mimi nikwambie tu, kama kuna uwezekano yule binti yule achana naye.
Kwa hiyo unataka umaanishe kwamba wale ni washirikina au?
Sijasema hivyo ndugu yangu. Mimi kiukweli sijasema hivyo. Ila nakwambia tu tujaribu kuwa makini. Hizi familia zina majina makubwa. Unajua sasa hivi ndugu yangu, kila kitu kwako kimekuwa kibaya. Unatafuta kazi, kazi hupati, unahangaika utafuta vibarua, hamna kitu. Sasa hem, jaribu kujiuliza basi, yani kuna kitu gani ambacho kipo mbele? Mimi ningekuwa wewe kiukweli kabisa, mimi yule binti ningemchana. Mimi ningeenda ningemwambia kabisa, ningekuwa nasikiliza, mimi wewe sikutaki. Kila mtu afanye maisha yake. Umri wetu sisi bado umri wa kutafuta sana. Tunataka tupambane kwenye maisha, tusaidie vizazi vyetu. Lakini focus ikiwa kwenye mahusiano hatuwezi kufika.
Ni kweli, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo kila nikijaribu kumshirikisha yeye anakuwa ni mtu wa kupinga.
Mimi bwana, option yangu ni moja tu, wewe hapo chagua mwenyewe, suka au kunyoa.
Unalia nini? Eh? Unalia nini? Eh? Kuna nini? Umepigwa? Hata unakata na katu unalia, kuna nini? Eh? Niambie. Hasa kama huwezi kuniambia mimi, kuna kitu gani unaweza ukanificha mimi wewe? Au unategemea nani unaweza kumwambia shida zako? Niambie, anaambia mjukuu wangu, niambie. Kuna nini?
Bibi, unajua kabisa mimi hapa kijijini sina mwanaume mwingine zaidi ya Manyuka. Na sijawahi kutoka na mwanaume mwingine yoyote yule. Lakini Manyuka alichoniambia leo,
Takwambiaje?
mimi Manyuka anaondoka.
Hey. Ndio maana ni sababu inakuuliza hiyo. Sikiliza. Wala usijali.
Sababu ni hiyo tu. Usilie mjukuu wangu. Hiyo kazi niachie mimi. Hiyo kazi niachie mimi. Niachie mimi hiyo kazi, mimi nitaimaliza. Haina haja kulia. Mimi nitamuonyesha. Wala usilie. Mbona kazi ndogo sana hii.
Kwa bibi utalimaliza.
Yaani hiyo niachie mimi mwenyewe nitalimaliza. Usilie. Usilie. Hiyo kazi niachie mimi nitamuonyesha. Sasa amezoea kucheza cheza watoto wa watu. Yule. We niachie mimi. Nenda mjukuu wangu kapike chakula tule. Wala usilie. Futa machozi.
Karibu bibi.
Asante jambo.
Sijambo.
Mimi nimekuja. Kuna mjadala gani na Subira?
Mimi nasubira bibi, hatuna tatizo lolote. Kila kitu kiko sawa.
Mbona mimi nimeambia kwamba nataka kuondoka na mwacha Subira?
Bibi, ni kweli mimi nataka kuondoka.
Kwa hiyo
Lakini nilimshirikisha mpenzi wangu kwamba kutokana na changamoto tunayopitia hapa nyumbani na maisha yalivyokuwa katika huu mji, bora nitoke niende kwenye mji mwingine nikaangalie kule, labda naweza kufanikiwa. Ndio hilo tu nililomshirikisha Subira.
kwa unajua wewe ni mjanja sana katika maisha yako, si ndio? Wewe ni mjanja sana katika vijana wote. Eti nenda kutafuta maisha ndio njia ya kumkimbia mjukuu wangu, si ndio?
Hapana.
Mbona ondoka naye basi, nendeni wote. Nendeni wote, si mnaenda yote mke wako mnaenda kutafuta maisha, nendeni wote. Nendeni wote. Mimi sina shida. Kwa sababu nakufahamu wewe ndio mwanamume wake. Na wewe ndio mume wake. Sasa nendeni wote, mimi sina shida. Hata kesho, hata mimi naweza kuongeza nauli mkaondoka. Naondokeni wote. Umeelewa?
Sawa, sasa bibi, nawezaje kwenda sehemu ambayo siifahamu? Ndio naenda kwanza maisha. Tena nimchukue tena Subira, ni kitendo cha kwenda kule mimi nikifanikiwa na namuita mke wangu anakuja, tunaendelea na maisha.
Yaani hilo ndio jibu, ondoka na Subira. Vinginevyo ukimwacha mjukuu wangu, mimi na wewe utanijua. Sina la ziada. Nataka ukae na Subira, umuoe ndo mke wako kama ulivyoamua katika maisha yako. Sasa wewe jichanganye, nenda kutafuta maisha, nenda kumtafuta nani? Sasa mimi nakwambia mimi sina mengi. Mimi na wewe utaisoma namba. Kenge na utu.
Unanishangaa nini? Unanishangaa nini? Mimi ndo yule yule Subira. Sijabadilika. Manyuka, hutonyanyua mguu wako kwenda sehemu yoyote ile, na wala hutokuwa na mwanamke mwingine yoyote zaidi ya kwangu mimi. Wewe ni wa kwangu, wewe ni wa Subira. Mimi ndo mke wako wa kufa na kuzikana, na si mwanamke mwingine. Na kingine, hiyo safari yako uliyoipanga hutoenda sehemu yoyote, na ukithubutu kunyanyua miguu yako utanijua vizuri mimi ni nani. Na hiki ulichokiona hapa sasa hivi, usithubutu kunyanyua mdomo wako kumwambia mtu yoyote, itakukosti. Tumeelewana? Tumeelewana? Unanishangaa nini? Mimi ndo yule yule Subira, sijabadilika. Manyuka, hutonyanyua mguu wako kwenda sehemu yoyote ile, na wala hutokuwa na mwanamke mwingine yoyote zaidi ya kwangu mimi. Wewe ni wa kwangu.
Yaani hilo ndio jibu, ondoka na Subira. Vinginevyo ukimwacha mjukuu wangu, mimi na wewe utanijua.
Pole bibi, utapona bibi yangu. Bibi, usiseme hivyo.
Kwani mimi nakwambia mimi nitakuacha tu.
Bibi bwana, usiongee hivyo. Unajua kuugua sio kufa. Bibi, bibi usilie basi. Mimi najua kama unaumwa bibi. Utapona bibi, usiseme hivyo.
Nakufa mie.
Hapana bibi, usiseme hivyo. Kuugua sio kufa bibi. Pole pole bibi. Nakuchemshia dawa inakuwa tayari sasa hivi. Pole bibi, pole. Unajisikiaje? Kichwa kinauma sana? Haya, mbavu zimebana. Pole bibi, subiri dawa sasa hivi inachemka pale.
Hey, Jackie. Action.
Manyuka, unajua na kipindi kigumu sana kwa sasa hivi, na ukizingatia bibi yangu ameshafariki, yaani ndo mtu pekee alikuwa ananipa faraja, lakini tokea yeye afariki nimekuwa ni mtu wa mawazo sana. Sasa tukimtoa bibi, yupo mtu mwingine mwenye kunipa faraja kubwa sana, na wala hayuko mbali, bila shaka ni wewe mwenyewe. Lakini nakuwa najiuliza maswali mengi sana, sijui kwa nini hutaki kunioa na ufikirie hilo swali, au mimi mbaya, au labda sina thamani ya kuwa mke wako, au sijui sina muonekano, sijui.
Unajua Subira, swala la mimi kukuoa lilikuwa ni muda mrefu sana, na hilo ni swala ambalo mimi nalifanyia kazi. Na kuhusu msiba wa bibi huu, mimi mwenyewe umeniumiza sana tena sana, lakini bado niko nafikiria jinsi gani nitaishi na wewe.
Manyuka, kweli?
Ina maana uniamini?
Mimi nakuamini, nakuamini sana tu. Kwa hiyo na kingine Manyuka, mimi sidhani kama wewe una haja ya kukaa kwenu, kwa sababu hapa ni nyumba kubwa, na ukizingatia niko mwenyewe. Kwa nini usihamie hapa?
Subira, hilo wazo ulolisema ni wazo zuri sana. Mimi nitalifanyia kazi, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli?
Ni kweli.
Sawa.
Mimi najua kama unaumwa bibi. Utapona bibi, usiseme hivyo.
Nakufa mie.
Hapana bibi, usiseme hivyo. Kuugua sio kufa bibi. Pole pole bibi. Nakuchemshia dawa kwa tayari sasa hivi. Ah. Hayo mambo mimi ndo siyataki bwana. Sasa mimi nitakosaje kutoka? Wakati kesho unajua kabisa yule rafiki yangu wa bondeni ana shughuli. Na isitoshe mimi yani wao shughuli yao haiwezi kufanyika mpaka mimi niwepo. Sasa mimi bwana kama huo mkoba wenyewe basi bwana.
Sikiza nikwambie mjukuu wangu. Hizi ngoma zinaonekana kila siku. Hizi ngoma zinachezwa kila siku, usiku na mchana. Lakini hiki kitu adimu utakipata wapi tena? Siku moja tu. Eh? Yaani wewe nikishakukabidhi natakiwa ukae ndani tu. Kuanzia asubuhi mpaka kuna kucha. Mpaka asubuhi. Hadi chakula nakuletea.
Shika sasa nini? Mimi nitaumaliza ujue.
Hamna. Wewe kula.
Sasa nini? Ah, basi na mimi. Wakati kila kitu hapa tunakula wote, afu unaniambia huu ni peke yangu. Sasa umeleta ili iweje?
Mimi nimekuletea wewe.
Na mimi ndo sitaki kama umeweka sumu. Kwa hiyo anza kula wewe mwenyewe na mimi nitakula. Kwa hiyo kama kitu kitakuzuru ni wewe.
Umeona mambo yako.
Haya kula. Basi kula. Ni tamu?
Mtamu sana.
Kweli. Ni tamu. Manyota.
Na?
Hivi mfano labda nimekuwa mama akija kuzaliwa mtoto natamani aitwe jina gani?
Inategemea.
Haya sasa ndo amekuja wa kike.
Wa kike. Wa kike. Ila mimi nataka kwanza tangulia wa kiume.
Ah.
Nipate jeshi. Wa kiume kwanza atangulie. Akipatikana wa kiume kwanza lazima aitwe Semkumbi.
Nilijua.
Ulijua mwezi uko wapi?
Hapo safi. Naanza mambo yako.
Na akipatikana wa kike?
Akipatikana wa kike nitamwita Zai. Unajua kwa sababu gani nitamwita Zai? Na mdogo wangu mmoja anaitwa Zai. Yaani ni mkorofi. Anapenda mambo ya kupigana pigana, yani ubaunsa ubaunsa. Kwa hiyo na yeye naamini atakuwa kama mamake mdogo.
Yaani uko unataka utuletee wakorofi hapa ndani tuwe na kina Mandonga, si ndio?
Si anakuwa kama mamake mdogo.
Haya bwana.
Paka kamua katamu.
Hatari.
Angekuwaga shemeji yangu mmoja hivi anaitwa Mangala, anapenda mua. Hey, yani hapa ninapokula angekuwa ananitizama hivi.
Ndugu yangu, mimi bwana niseme kitu kimoja.
Unajua sasa hivi wewe umeshakuwa. Swala la ndoa Manyuka ni swala ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe amelipenda. Dini yetu sisi Waislamu bwana inasema, yani mwanaume ukishaoa au mwanamke ukishaolewa basi tayari umefanya ile nusu ya dini. Kwa hiyo kitu ambacho ndugu yangu umekiamua ni kitu cha kikubwa. Bwana, si nimekosea, si nimefanya nini, njoo niombee msamaha. Hivyo vitu sasa hivi sifanye nini? Sivitarajii. Kimsingi yule sasa hivi ni mwenzako. Nyinyi mmekuwa mwili mmoja. Inapotokea shida yoyote, changamoto yoyote, mnatatua kwa pamoja. Kingine, yule binti sasa hivi wewe ndo familia yake kubwa, kwa sababu wewe unajua alikuwa anaishi na bibi yake, lakini tayari bibi yake ameshatangulia mbele za haki. Kwa sasa hivi wewe ndo mwangaliaji mkubwa wa ile familia. Basi kikubwa wewe unatakiwa sasa hivi utulie bwana.
Ni kweli na mimi sitopenda hicho kitu kitokee, lakini unajua katika hili jambo kwanza nikushukuru sana rafiki yangu, kwa sababu pia na wewe mchango wako upo. Umefanya pakubwa sana mpaka mimi kufikia hapa, na pia nashukuru maisha sasa hivi yanakwenda. Kwa hiyo sitojaribu tena nikupe changamoto wewe, kwa sababu ushanisaidia pakubwa sana. Kwa hiyo kuhusu hilo rafiki yangu, ondoa shaka kabisa. Kwa hiyo kikubwa naamini watu watakuwa wamejifunza kupitia mimi, kwa sababu kuna muda unapitia katika mapito magumu, lakini mwisho wa siku nakuja kuishi maisha ambayo yana furaha sana. Mimi rafiki yangu nashukuru umenisapoti pakubwa sana, umenisaidia kwa kila jambo. Kwa hiyo kufika hapa pia na wewe umechangia. Kwa hiyo na nikupe pongezi zako bwana.
Haina shida ndugu yangu. Sisi basi katika shamba, twende shambani pale bondeni pale. Nataka nilime lime pale, sasa tukaangalie kama unaweza kunishauri kitu bwana. Nataka nianze kulima bwana.
Sawa.
Unajua bwana, sio tunaweza kununua mboga vitu vidogo vidogo, wakati tunaweza kufanya kitu.
Kweli.